Hebu funua kitabu cha Yoshua 24:15. Biblia inasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu sana. Sasa niingie sana, lakini huyu ni Joshua anawaambia wana wa Israeli. Na hapa anawaambia kwamba chagueni mtakayemtumikia. Maana yake tayari kuna pande mbili ambazo Yoshua anaziona, ambazo anaona wana wa Israeli wamegawanyika. Wako ambao wanamwangalia Mungu Baba, yani kama ile Yoshua, lakini wako ambao wamemwacha Mungu aliye hai, wanatumikia miungu mingine. Sasa Yoshua anawaambia chagueni leo. Bwana Yesu sana. Na mimi nakuja leo na kuambia uchague leo, kama ni kuendelea na miungu yako, kama kutokuomba, ama utaamua kushiriki kwenye haya maombi. Maana yake sisi tutashiriki, tuwe wawili awepo mmoja, tutaendelea tu mpaka siku hizi zikamilike, alafu tutoke kwa ushindi mkubwa, twende tukamiliki malango ya adui, twende tukamiliki uchumi, twende tukamiliki kila chochote ambacho nakitaka. Rindabosaka. Huwezi kunielewa, lakini ukiwa rohoni utaelewa kila ambacho namaanisha. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Huwezi ukafika kwenye hatima ile ambayo imekusudiwa bila kuipambania hiyo hatima na kuweza kuimiliki. Bwana apewe sifa sana. Ni lazima uwe ni mtu ambaye ndani ni shujaa, ni komando wa Bwana ambaye utamkabili adui na kupokonya kilicho cha kwako na kwenda mahali ambapo unastahili. Ninaona kuna watu ambao walitakiwa wawe sehemu fulani, lakini kuna watu wengine ambao wamekaa kwenye nafasi ya kwako. Maana kwenye maombi haya aliyeshikilia cha kwako ni lazima akiachie, na wewe uende ukakaa mahali ambapo Bwana alikusudia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Hata Daudi kumshinda Goliathi alikuwa tayari ni giant ambaye ndani yake ana uwezo wa kimungu wa kuweza kwenda kumkabili Goliathi. Biblia inatuambia kwamba alikuwa machungani, alikaa kule na kule alipambana na dubi, alipambana na simba. Manake ndani yake Mungu alianza kumwandaa. Mungu aliona ya kwamba wewe ni mfalme, lakini mbele yako ni lazima umtikise Goliathi, halafu kule unakwenda kumiliki malango yako. Manake mahali hapa mimi naona kuna watoto mahali hapa ambao umewazaa ni mawaziri wa kesho, ni marais wa kesho. Linda bosaka, linda bosaka, una nyumba ya kwako yako mbele, lakini Bwana anataka ya kwamba tudumbukie, tuingie kupambana ili twende tukamiliki vilivyo vya kwetu, twende tuviendee, tuwe na nguvu ya kuweza kushinda. Bwana Yesu sana. Mimi naona ninakwenda kwa namna nyingine tena 2022 kwa viwango vingine tena, kwa upako wa Alfa na Omega, wa kukanyaga mahali ambapo sijakanyaga, wa kufika mahali ambapo sijaweza kufika. Linda bosaka ya kufanya maajabu ambayo hayajaweza kutokea chini ya jua, kwa sababu ninaamini anayewezesha ni Bwana. Yoshua akawaambia, chagueni leo mtakayemtumikia. Chagua leo. Chagua leo. Mama, chagua leo.
Kutengeneza hatima ya kwako na watoto wako, uzao wa tumbo lako, ni wewe kuchagua kuwapeleka kwa sangoma ama kuja nao kanisani ama kuwabeba kwenye maombi. Ni leo wewe kuamua, yani huyo mume wako Ridabosaka ama kuisimamia nyumba yako, ni wewe leo kuamua. Bwana anataka uchague ya kwamba unaamua kwenda naye ama unaamua kutumikia falme za giza. Chagueni hii leo. Bwana Yesu sana. Watu wengi tunaridhika kwa vitu vidogo sana. Ukishakuwa na uhakika wa kilo moja ya mchele, baba akitoka anarudi na vishingapi ngapi, mwanamke unajiona umefika, hujafika. Simama uitengeneze kesho ya kwako. Unaweza ukabadilisha maisha ambayo unaishi na mume wako kwa sababu umesimama tu wewe peke yako, umejitambua, unamwambia Baba, hapana, haya sio maisha ya kwetu. Hapana, ziko ahadi nyingi Bwana ambazo umeahidi ndani ya Biblia. Baba, ninakataa, sitokufa kwenye maisha haya. Wanangu hatakuwa kichwa, hatakuwa mikia, watakuwa kichwa, watasoma, watakuwa majiniasi, watakwenda mbali, watamiliki. Nakataa maisha ya kupanga yatosha, nakataa kubaki hivi nilivyo, ninakataa 2022 Baba, natamka kwa viwango vingine, ninakwenda tena, ninamiliki nisiyoyamiliki. Baba, nipe kwema na hatima njema. Bwana Yesu sana. Inahitajika watu waliojikana. Kataa, yani ingia kwa uchungu, mwambie kwamba angalia uzao wangu Baba, angalia uzao wangu Baba, ambao watoto wangu wamepita ndani ya tumbo hili, angalia maisha yao. Yani ni muda ambao tunakuja kumlilia Bwana, tunamwambia Bwana, tufutie aibu hizi aibu, hapana sasa, hapana sasa. Ingilia kati kwa mume wangu ambaye anaitwa mlevi, ambaye anaitwa mvuta sigara, ingilia kwa watoto wangu, ingilia kwenye uzao wangu Baba, yatosha, yatosha, kipato changu hichi kilichowekewa mipaka, yatosha Bwana, yatosha. Unatengeneza sababu ambazo Mungu mwenyewe akikuangalia anasema hakika mwanangu, acha nimjibu. Bwana Yesu sana. Ukikosa cha kufanya, shetani atakupa cha kufanya. Kuna watu wameingia kanisani hawana cha kufanya, na shetani hawaachi hivi hivi, anawapa cha kufanya. Ndio maana unakuta ni waongo, unakuta ni wasengenyaji, unakuta ni watu wa kuvunja moyo, kwa sababu wamekosa cha kufanya. Aliye na cha kufanya hana muda kupoteza, anamwangalia Bwana ili alitimize kusudi lake. Yaani anatengeneza sababu za kumpendeza Bwana. Linda bosaka, linda bosaka, linda bosaka. Nataka nione mahali hapa watu ambao watakuwa wako busy na Bwana. Hatuna kuwa busy na watu, acha wazungumze. Sisi tutapiga goti kumwendea Bwana, hatutojibu kwa maneno, lakini tutamwendea Bwana na Bwana ndiye ambaye atatumikia. Kuwa busy kumtafuta Bwana, acha kuwa busy kutafuta maneno, hayawezi akakusaidia. Wanadamu wana maneno, ila Mungu yeye ana neno. Tunaliangalia neno ili Bwana apate kulitimiza. Tutakwenda, tutakwenda, tutavuka, tutavuka, tutamwona Bwana kwa viwango vikubwa. Yoshua anawaambia, chagueni leo, acheni mzaha, acheni mambo ambayo mmekataa kizembe, mmekataa na masengenyo tu, mmekataa na mambo ambayo hayaeleweki. Chagueni leo ni nani nimtakaye mtumikia. Bwana asifiwe sana. Yoshua anawaambia, Bwana asifiwe sana. Yoshua anawaambia inatakiwa tutoke kwenye viwango vya chini, tumwambie Bwana, nimeamua mimi na familia yangu kukutumikia wewe, sitojichanganya, nitakufa nikiwa ndani mwako. Bwana Yesu sana anaambia chagueni hili. Bwana Yesu sana. Kubaliana na kuridhika na hali unayoiona. Unapokubaliana na vitu ambavyo unaviona na uchukulia hatua unaona kawaida, Yaani wewe ni kamsukuma ambako kanaishi duniani na kameruhusiwa kuingia kanisani, lakini umeshikiliwa. Maana yake kama hujashikiliwa utasema hapana baba, hii hali sio sawa sawa. Maana yake mwenye haki, Biblia inasema kwamba hajawahi kuonekana mtoto wake akaishi kwa kuombaomba ama katika hali ambayo sio kumpendeza Mungu. Ni lazima tudai haki zetu. Bwana asifiwe sana. Taka 2022, kuanzia mwaka huu watu wabadilike. Yaani tufanye mashindano kwenye kumtafuta Bwana. Tusifanye mashindano kwenye mambo ya dunia yanayopita. Hatutofanya mashindano ya kuvaa, hatutofanya mashindano ya kupiga nywele si imeenda wapi, ila tutafanya mashindano mbele za Bwana. Linda bosaka, tutaingia nyumbani mwa Bwana kwa wakati, tutamtafuta Bwana, tushindane kujenga ufalme wa Mungu, tuachane na dunia inapokwenda, tumwangalie Bwana. Hujanielewa? Unaweza ukajiona hapo ulipo umekalia hivi na kwenu wanakudharau, lakini Mungu anakuangalia kwa namna nyingine. Nikisoma Biblia, tafsiri yake Daudi kwenye familia ya Yese ni kama alionekana ni mtu ambaye hana kitu cha kufanya, ndio maana alipewa akachunge tu kondoo kule. Lakini ukiangalia watoto wengine walikuwa ni majemedari kwenye vita, na hata alipokwenda kuangalia kwa mujibu wa babake, wakamuuliza umefuata nini? Maana yake hustahili kuwa hapa. Kuna watu mnaonekana hamstahili alinda bosaka kwenye koo zenu, kwenye familia zenu, lakini mimi nikwambie Bwana anakuangalia kwa namna nyingine. Umezaliwa kwenye familia hiyo hiyo, lakini wewe ndio ambaye utafanyika lango, utafanyika kuwa lango, lango la baraka kwenye familia kwenu, utafanyika kuwa lango rinda bosaka, hata wazazi wako kuketi na wakuu, utafanyika kuwa lango la kuleta heshima, heshima kwenye ukoo wako, heshima kwenye uzao wako, heshima rinda bosaka. Naona kuna watu mahali hapa Tanzania inakwenda kufahamu ya kwamba mtu mmoja aliyezaliwa kwenye kijiji fulani ambaye ametokea mkoa wa Geita, rinda bosaka, Tanzania kufahamu, dunia kufahamu ya kwamba huko ulizaliwa kwa makusudi maalum. Nakuta nasikia mpendwa, hana shida kwa sababu kazi ya kufanya, yaani ni kuomba, ni kuomba. Kwa hiyo nataka tukawange kuomba, na penyewe imekuwa shida. Wewe si ni mchawi tu. Sisi tutamuita Bwana na wewe muite huyu ambaye wewe unaona kwako ni sawa. Rinda bosaka, asubuhi tutamuita, mchana tutamuita, jioni tutamuita. Itaeleweka ya kwamba yuko Mungu ambaye tunamtumikia kwa viwango vikubwa na kwa viwango vingine. Bwana wa majeshi tutamuona. Mtu mmoja anaelewa aseme 2022 ni mwaka wa mtembeo vingine, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kuondoa mapoza na kumuona Bwana, ni mwaka wa madhabahu hii watu kutoka mbali kuja mahali hapa wakiyatafuta majibu ya madhabahu hii. Ni mwaka ambao watoto mahali hapa watakanyaga mikoa na mikoa kuziendea baraka za Bwana. Linda bosaka. Ndio watu. Bwana Yesu sana anawaambia chagueni ile, na mimi nakwambia chagua kabisa. Acha ulokole vuguvugu. Leo umedumbukia kanisa, kesho uko kwa mganga, kesho kwa sango.
Mbaya sana.
Yaani mbaya mbaya kupita maelezo. Yaani huyo unayemwendea ni binadamu. Anatumia mizizi ambaye kimsingi kuna mtu aliyemuumba ambaye ni Mungu. Unakwenda. Yaani ni mtu ambaye leo uko, kesho uko. Mimi nakwambia utaona wenzako wanapaa, alafu utabaki pale pale na utajiuliza kwa nini? Kwa sababu ulokole wako ni vuguvugu, yani haueleweki. Na ndio maana Yoshua anatuuliza kwamba tuchague leo, chagua kama ni kwa mganga ama ni Mungu huyo aliye hai ambaye tunamtafuta. Maana yake ambao leo tunaamua kumchagua, tutaanza kumwona Mungu anatupandisha viwango. Mimi nakwambia kwamba wako watu watatoka mbali, watakuja wataona jambo ambalo watasimama na wewe. Wako watu ambao watakuja kushika mkono. Maana yake tunapomwomba Mungu, Mungu ashuke, lakini anainua watu ambao wanakuwa sababisho wa kutupeleka sehemu nyingine kwenda kumiliki kwa maisha yetu.
Bwana apewe sifa sana. Yoshua akasema chagueni. Fungua kitabu cha Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. 22:29. Biblia inasema hivi, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Naomba nirudie, sitokwenda ndani kwenye ile andiko, nataka nikupe tu uelewa ambao ni wa kawaida sana uweze kuelewa. Biblia inasema kwamba nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana anasema hivi, andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto. Andikeni habari za mtu huyu ya kwamba hana watoto. Kumbe hata ardhi hii inaweza ikaandikiwa ya kwamba mtu huyu asipate watoto. Mtu huyu akipata watoto, watoto wake wao wa ovyo ovyo, watoto wake akiingia darasani wawe mbumbumbu, watoto wake wasio wamefanikiwa. Yaani ardhi inaweza ikatamkiwa jambo, na ardhi hiyo ikitamkiwa jambo, maana yake hautopata matokeo. Hii ni neema nyingine ya siku 120 tunakwenda kufumbua mafumbo ya wachawi walioyafunua, waliofunga, tunakwenda kuyaweka hadharani. Yaani ni wewe sasa kwenda kukabili, maana yake utakuwa umefundishwa namna ya kuweza kupambana na kuweza kwenda kwenye hatima yako.
Amen.
Biblia inasema kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Hiyo ni hali zinaambiwa. Unajiandaa kwenda mashambani, ardhi ya kwako imetamkiwa ya kwamba atalima heka na heka, lakini mazao yake atalima heka 10, na akilima heka 10 atapata gunia moja na madebe 10. Ardhi iliyotamkiwa, yako mambo ambayo yametamkwa, na ndio maana ukifanya unaona hayatokei. Ziko familia za watu ambazo zimetamkiwa mambo. Anayeweza kufaulu mtihani ni yule aliyepata maelekezo kutoka kwa walimu wake, aliyesikia, aliyefanya mazoezi ya kutosha, na mbele yake kunapokuwepo na mtihani, maana yake anakuwa na uwezo wa kushinda kwa sababu alipata maelekezo. Maana yake kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11, lakini pia na wa 12 mwanzoni, Mungu anatupa maelekezo ya kwenda kuikabili 2022. Maana yake tunaingia tukiwa na package ya kimungu ambayo itatuongoza kwenda kumiliki hatima zetu. Mtu mmoja ambaye unanielewa ungesema amen. Narudia tena, tuko mahali hapa kwa hii miezi tumesimamisha mambo yetu, maana yake tunapata maelekezo ya kimungu ambaye atatupeleka mwaka 2022 kwenda kwa maelekezo ya Mungu kumiliki ambayo tunataka kuyamiliki. Maana yake tutakuwa na maelekezo ambayo tumekaa kwa muda kadhaa na Bwana atatuelekeza, tutakwenda kwa ushindi, wala hatutauliza uliza. Maana yake Bwana amekwisha kutupa package nzima ya kwenda nayo. Yaani leo na kwa kanisa hili, kwa hapa sisi leo, huu ni ufunuo ambao tutakwenda nao kila mwaka, tutakuwa na majira haya, na kadri Mungu anavyotukuza mafunuo haya yatakuwa makubwa na yatakuwa yanashirikisha watumishi wa Mungu wakubwa sana duniani. Ujaelewa tu, yatakuwa yanashirikisha watumishi wakubwa sana duniani. Maana yake unashangaa mwezi huu kuna mtumishi kutoka Marekani, mwezi ujao Uingereza. Yaani tutakwenda kwa namna hiyo, maana yake tutapata package ambayo kila mwaka tutakwenda kwa maelekezo ambayo tutakuwa nayo. Maana yake tutapasua mahali ambapo pana kizuizi, tutapasua miamba rinda bosa, kwa mahali ambapo pana njia tutapafungua, tutakwenda, tutamiliki, kwa sababu tuna maelekezo toshelezi. Bwana apewe sifa.
Jioni leo tunataka tuombe ulinzi kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya watoto wako, ili tunapokwenda kwenye haya maombi kusiweko sababu itakayopelekea ushindwe kuomba. Bwana apewe sifa sana. Wewe uelewi tu, lakini ungeelewa ninachokizungumza usingetamani ukose. Na naomba kwenye haya maombi, kila somo litakalofundishwa nitajitahidi kuandaa, maana kuna watu wavivu wa kuandika na ndani yake kutakuwa kuna maombi. Kwa hiyo kwa sababu yanaandaliwa na yanapelekwa kuprintiwa na kufanyana, kila somo kwa watu ambao watataka, maana utalichukua tu kwa kuchangia tu gharama ndogo ya uchapishaji. Maanake uwe na kitu ambacho utasimama nacho. Ukiwa nyumbani tulifundishwa somo hili, mbona naona vitu fulani, unarudi huku unasoma, alafu unasimama kuomba.
Amina.
Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe maarifa ambayo yatakusaidia kuweza kuvuka salama. Bwana apewe sifa sana. Mungu akubariki sana. Tunakwenda sasa kukabiliana na adui. Bwana apewe sifa sana.